Kutana na mtu wa Mungu Nabii Eliya Kilagula wa kanisa la Patmos Ministry for All Nation lililopo Kanyerere jijini Mwanza.
Wengine wana master, wengine wana PhD na wengine pia ni maprofesa, lakini hawana kazi. Wameishia mtaani, hawana kazi. Imebaki ni kuongea tu Kiingereza mtaani basi. Akishakunywa chai anakaa kijiweni anaongea Kiingereza tu, hakuna kitu anafanya. Kwa nini mtu huyu, kwa nini ameenda kutafuta kazi kwa miaka mingi amekosa? Kilichosababisha akose sio kwa sababu kazi hazipo. Kilichomfanya akose kazi ni kwa sababu hana kibali.
Mungu anamtumia katika unabii,
Ninamwona dada mmoja analalamika juu ya mtoto wake. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi, mtu wa Mungu.
Kwa nini mtoto wangu atembee? Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Mungu anataka kumfanya mwanao atembee leo. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Wewe dada ambaye ulikuwa unalalamika kwa nini mwanao atembei, mlete mbele. Mwanao ana muda gani atembei? Ana muda gani? Ana umri gani mpaka leo? Ana mwaka na nusu na atembei.
Ndiyo, atembee.
Ni jinsia gani? Ni jinsia gani mwanao? Ni jinsia gani?
Ni wa kike.
Wa kike. Atembei, ana mwaka mmoja na nusu. Anatambaa ama atambae?
Anatambaa lakini kwa shida, yani miguu inakuwa yani.
Miguu inakuwa haiwezi fanya kazi. Mimi nilijuaje kama mwanao atembei? Ama uliwahi kuniambia?
Hapana.
Mimi nimejuaje? Sema Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimesema yuko dada mmoja, dada huyu analalamika kwa nini mwanae atembee. Na Mungu anataka mwanae atembee sasa. Can I prophesy?
Yes, prophesy, Papa.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Kwa hiyo mwanao atembee, ana mwaka mmoja na ana mwaka mmoja na nusu atembee.
Na nusu.
Anaitwa Zawadi. Okay. Oh, asante Baba. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, asante Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Jireh. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Kama ulivyoonyesha, ulivyotenda, Bwana ukatende kwa namna pekee. Mtoto atembee kuanzia sasa. Miguu hii ipate nguvu. Miguu hii ipate nguvu. Miguu hii ipate nguvu kuanzia sasa. Ipate nguvu kuanzia sasa. Aanze kutembea kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema. Yesu Kristo, wewe unawapenda watoto wadogo. Asante kwa neema. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Asante El Shaddai.
ishara,
Amen. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Haya. Angalia tu mkono wangu.
miujiza na maajabu. Watu wengi wamefunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali kama vile uchawi, mapepo, Mizimu na roho za kiganga, uponyaji, baraka
Kwa hiyo na shida ya jipu limekaa mahali gani? Liko wapi? Hilo jipu liko wapi?
Ipo upande wa kushoto.
Liko upande wa kushoto. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, nyosha mikono yako, tumisha tu mkono mmoja, fumba macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Mungu mwenye nguvu, kama ulivyoeleza habari hizi, una makusudi haya. Haraka hilo jipu lililokaa sehemu za siri na liamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hilo jipu halina mamlaka. Ng'oka, yeyuka, vunjika, pasuka, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hilo jipu kuanzia sasa naliamuru, kuanzia sasa naliamuru, katika jina la Yesu. Siku ya Jumapili utakuja na shuhuda, hilo jipu litakuwa limekwisha katika jina la Yesu, amen.
na ishara ya moto kushuka kutoka mbinguni na shuhuda mbalimbali.
Jina naitwa Christina Kusekwa.
Unaitwa Christina Kusekwa. Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Mungu ameniponya.
Bwana amekuponya. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa na jipu.
Ulikuwa unasumbuliwa na jipu.
Amina.
Ulikuwa unasumbuliwa na jipu. Hilo jipu lilikuwa mahali gani?
Lilikuwa sehemu za siri.
Lilikuwa sehemu za siri. Nini kiliendelea? Nini kiliendelea? Kuna kitu gani ambacho kiliendelea?
Jumapili, wiki ile iliyoisha Jumapili.
Wiki iliyoisha, Jumapili ya wiki iliyoisha, nini kiliendelea?
Mtumishi wa Mungu alivyoniombea.
Ehe, uliombewa.
Aliniombea.
Uliombewa mahali hapa.
Amina.
Na ulipoombewa ukaambiwaje?
Nilipoombewa nikaambiwa nipake mafuta.
Ukaambiwa upake mafuta ya upako.
Amina.
Nini kikaendelea?
Nilipopaka mafuta baada ya siku mbili sikuona jipu tena.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza?
Kristo mtenda miujiza.
Nani mtenda miujiza?
Kristo mtenda miujiza.
Nani mtenda miujiza?
Kristo mtenda miujiza.
Yote haya na mengine mengi utayapata hapa hapa Patmos TV.
Uso kwa uso na Yesu Kristo.